Kuanguka kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga si kilio kwetu. By the way, twafurahia na sisi wa Kenya tumefurahia, mseme eti watu wa Central peke yao walikuwa wanaomba, hata pia sisi tulikuwa tunaomba. Na kila wakati shetani akiamka, Mungu huwa anamshusha. Hata mpake mafuta yapi, atashuka tu ile jamaa. Raila Amolo Odinga alikuwa ni project ya serikali. Na serikali wakaonyesha premature, wakapeleka kule Kiherehere, wakapeleka MCA karibu 500, wakapeleka MPs karibu 150. Hiyo ni nini? Ule mwenye alipita alikuwa tu hapo yeye na bibi yake na yule rais mwenyewe. So Wakenya tuko na kiherehere ya kupumbavu. Sasa mlikusanyana mpaka wengine wakaenda kwa pikipiki, ni kana kwamba Gor Mahia ndiye anaenda kucheza mpira. So hiyo ilikuwa ni kiherehere, lakini ilikuwa ni kitu mzuri. So sisi tunataka Raila Amolo Odinga akuje hapa. Na Raila Amolo Odinga akirudi, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akirudi, tunakuja kumsoma akili yake iko wapi. Kama angali ni broker wa siasa, tutamwambia akae kando. Sai koti
Hapa kwa semester huwa ni elimu, hakuna maswali wala information. Proceed, Mheshimiwa Natembeya, no time.
Mahakama imepea Azimio ushindi ya kwao ndio majority bungeni. So kama ataingia hapa alafu asiongelee ile maneno, asitafute victory yake ilienda wapi, mwenye alikuwa amemuibia shamba alikuwa iko wapi? Wewe umeibiwa shamba alafu mahakama imekupea ruhusa ikakwambia ile shamba ni lako, alafu unaliacha, wewe utakuwa ni mkora. So akija hapa first time, first kitu ya kwanza aseme yeye ndiye majority pale bungeni. Wetangula arudi nyumbani, Kimani Ichung'wah arudi nyumbani, Mheshimiwa William Ruto arudi Sugoi. Tutengeneze serikali. Failure to that, hatuwezi kuelewa nawe. Kitu kingine, hao watu wenye wanasema wa baba, baba, baba. Vitu zingine tutarajie mazuri na mabaya. Sasa hizi Raila Amolo Odinga akufe, nyinyi wote mtajiua. Wewe ukisimama hapa, mwokozi ni Raila Amolo Odinga, mwokozi ni Raila Amolo Odinga. Sawa. Mwenyezi Mungu amemtoa, yote mtajiua. Si mbaya, si mbaya, si mbaya. Si sahi.
Mape, Mape, you are out. Mape, Mape. Mape ni Mbape ama ni Mbape? No, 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 no.
Jana.
Wewe, sikiza bana. Wewe si Mjaluo hapa peke yako. Tafadhali. Wewe si Mjaluo peke yake. Kuna Wajaluo hapa zaidi, profesa ulimsoma na kukuliko. Na yeye anavumilia. Wewe vumilia hivyo hivyo, boss. Wacha maneno yako. Proceed.
So nikiendelea, Bwana Spika, ni hivi.
Summarize.
Nikiendelea ni hivi. Sisi Wakenya lazima tujiamulie sisi wenyewe. Sisi Wakenya lazima tukue na uhuru wa kujiamulia sisi wenyewe. Kwa hiyo saa hii ukiangalia zile ngome za ODM kama kule Nyanza, hata saa hii tukirudi Nyanza tuseme tutatafuta mtu ambaye anaweza kuwa national figure tumpe urais, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo nyota yao ilimezwa na mtu mmoja. Maneno ya kusema mtu wetu ni huyu, akienda hivi, akienda kombo kombo tuko naye. Sasa hizi watu wa Nyanza wameangamia. Hakuna mtu anaweza kusimama urais. Ndio watu wa Mulembe Nation tunakuanga wajanja. Kitu kingine nikimalizia, Bwana Spika. Watu wa Nyanza, aliyekanyaka mafi kila wakati akifika hapo wanga anakumbuka. Sisi Waluhya tunakumbukanga sometimes vifo za watu wetu wakubwa. Kama Mheshimiwa Masinde Muliro alikuja akapigana na Oginga Odinga, Muliro akakufa. Wamalwa Kijana akakuja akashindana na Raila akamshinda kwa umaarufu na siasa, akakufa. Hawa wenzetu Msanda alikuwa pale akakufa, wakasahau. Tom Mboya akakufa, wakasahau. Sasa Jenerali alikufa juzi tu, hata nini hawa haichamea mchanga, hawajasahau. Vitu zingine tujiulize maswali magumu bana. Unanielewa? Siwezi ongea hapo. Vitu zingine tujiulize maswali ambayo itatusaidia. Siasa si ni chama tu. Hatuwezi enda kwa siasa juu ya chama.
Summarize and
Tuende kwa siasa tutafute viongozi ambao watakusaidia. Na nikipata shida, kuja unisaidie. Leo hii bana, Kimondo akinipiga jiwe, wacha ukaamke chini ukanitetee. Hiyo ndio siasa.
Lakini sasa eti wewe nimeteseka, nimeanguka chini, wameniua, umenyamaza tu. Tuache hiyo siasa. Tunaungana kama Wakenya kupeleka serikali ya William Ruto nyumbani.
Thank you.